Leo tuko wapi? Leo tunao Kinondoni Revival Choir kutoka jijini Dar es Salaam. Wana nini? Wametoka wapi? Wako wapi? Wanaelekea wapi? Yote haya ametujuza Felista Kurigila. Baada ya hapo ni mjadala mkuu, na leo tunaangazia je, upendo una kikomo?
Mwaka 1990 Kinondoni Revival Choir ilianzishwa ikiwa na idadi ya waimbaji 22 kutoka katika kanisa la TAG Kinondoni jijini Dar es Salaam. Na kati ya waanzilishi wa kwaya hii ni Mwalimu Dr. Mackenzie. Anasema kusudi la kuanzishwa kwaya ni kuihubiri Injili ya Kristo kwa watu wote.
Na mbali na hivyo tena, malengo ya kwaya hii ilikuwa pia ni kumhubiri Kristo na kufungua makanisa. Kwa kweli kati ya malengo hayo yote tumefanya, na miaka ya nyuma hiyo tulifanikiwa kwenda Dodoma Mvumi, na huko kwa kweli tulikuwa tunafanya mikutano kwa gharama zetu wenyewe, na tunaimba na tunahubiri wenyewe, na Bwana alionekana.
Pamoja na jukumu kubwa la uongozi, anasema anajivunia sana kibali alichopewa na Mungu cha kusimamia kwaya kubwa kama hii.
Namshukuru Mungu amenipa hii neema ya kuandika na kutunga, na pia nasaidiwa pia music na watu wengine wataalamu. Kuna vijana wataalamu wengi tu ambao pia nikiona nina huu mziki fulani anaweza akanisaidia, basi humwita na akaja, tukaungana tukatengeneza kikatoka kitu cha sawa.
Kinondoni Revival Choir wanasema kati ya nyimbo wanazojivunia katika albamu zao zote walizoimba ni nyimbo kama Kwa Nini Unataka Kujiua, Mtu wa Nne. Hizi ni kati ya nyimbo ambazo zilikonga nyoyo za wapenzi wa nyimbo za Injili na zitabaki vinywani mwa watu wengi kutokana na ukweli kwamba zimejaa mafundisho, faraja na matumaini.
Wimbo wa Kwa Nini Unataka Kujiua umekuwa wimbo wenye shuhuda nyingi nyingi. Wimbo mwingine ni Vumilia Kidogo Samueli Atazaliwa. Ni wimbo ambao unaongelea habari ya Hana na Penina. Penina waliolewa na mtu mmoja. Penina akapata watoto, Hana hakupata watoto. Lakini Hana akaendelea kumwomba Mungu mpaka siku moja Bwana akamsikia, akampatia mtoto anaitwa Samueli. Kwa hiyo tunasema yawezekana wewe usizae mtoto tu wa kawaida au watoto wa kawaida, umechelewa ili uzae nabii. Kwa hiyo vumilia kidogo. Yawezekana umeomba miaka miwili, vumilia kidogo, Samueli atazaliwa. Ndio maana ya wimbo huo.
Kinondoni Revival Choir wanasema juu ya kuhubiri habari njema kwa mataifa yote walifanikiwa sehemu kubwa sana, na kazi yao si kuimba tu, bali ni zaidi ya hapo, kwani wamejikita kumtumikia Mungu kwa viwango vya juu zaidi.
Tumetembelea wagonjwa sehemu sehemu, mara nyingi tu kwenye hospitali zinazotuzunguka na zile ambazo ziko nje. Tumeweza kuwapelekea vitu vya kushikika, vya kuonekana. Wengine walishindwa kulipia bili, tulijaribu kusaidia mali tulipoweza. Pia kwenye jamii tumejaribu kuyasaidia makanisa machanga yaliyoko vijijini huko. Unakuta mchungaji hana usafiri, hana chombo chochote. Tumejaribu kuwanunulia baisikeli, wengine tukawapelekea, na leo hii nafikiri hawana baisikeli. Mungu amewabariki kwa namna nyingine.
Hadi sasa ninapoleta wasifu huu wa Kinondoni Revival Choir, wamefanikiwa kurekodi albamu 11 za audio, yani sauti, na albamu 6 za video, yani DVD.
DVD ya kwanza ndio ilikuwa kwa nataka kujiua, tukawa na maombi ya Yabesi, tukawa na dini iliyo safi, tukawa na vumilia kidogo Samueli atazaliwa. Tumepata nyingine mtu wa nne, tumetengeneza ngome zimeanguka, na hivi karibuni imetoka nyingine inaitwa No Parking. Zimekuwa ni nyimbo za baraka sana sana sana.
Narudi kwetu Bethlehemu, Moabu sio kwetu.
Pamoja na mafanikio walioyapata katika albamu zao, Kinondoni Revival wamekutana na changamoto nyingi zilizotikisa umoja wao na huduma yao, na wao walipambana zaidi kukabiliana na changamoto hizo, ndo maana hadi leo wapo.
Changamoto nyingi ambazo huwa naziona zinakuwa na ugumu fulani ni pale unapopoteza mwimbaji wako, na hii nayo ilituumiza sana. Wengine si tu kuondoka kwenye maisha, wengine tu wanahama kutoka hatua moja ya maisha, anaolewa. Lakini tunamshukuru Mungu katika yote tunaweza kushinda na zaidi ya kushinda kwake Yesu anayetutia nguvu.
Katika kujivunia mafanikio waliyoyapata leo, Kinondoni Revival Choir ina zaidi ya waimbaji 60 na kikubwa zaidi wanajivunia umoja na mshikamano wao hata katika changamoto walizokutana nazo.
Kwa nini wataka kujiua wewe? Inavyoonyesha umekata tamaa, sura yaonyesha una hamu ya kuishi.
Wanashirikiana katika maombi, kufunga, wakimtafuta Mungu kwa bidii. Na Mungu kwa kuwa ni mwaminifu, ameendelea kujibu maombi yao na kuwasaidia katika huduma yao, na wanaendelea kumtumikia Mungu kwa mafanikio makubwa.
Hiki ndio kimetusaidia kwamba tumeendelea kuwa na watu wale wale, masolisti wale wale, na wanazaliwa na wengine wale wanaokuja wanaungana hapo hapo. Si kwamba sisi hatuna shida, wapigaji wapo, lakini tumekubaliana kwamba acha tuendelee, tuweke CD pembeni, tuanze kupiga live. Na live shooting na live recording imefanikiwa sana. Live performance imekuwa ni kitu kizuri sana kwa sababu unaimba kile unachojisikia saa hiyo, na kimetusaidia sana.
Naitwa Esther Tibuhinda, ni mwimbaji wa Kinondoni Revival Choir. Nimeolewa, nina mume mmoja na watoto wawili wa kike. Nimeanza kuimba tangu mwaka 93 nikiwa na miaka 14 na nimeolewa nikiwa ndani ya Kinondoni Revival Choir na bado mpaka sasa hivi ninaendelea kuimba na Kinondoni Revival Choir na sitegemei kuacha, labda Bwana aseme vinginevyo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Michael Mbwete, nimeokoka na mpenda Yesu, miongoni mwa waimbaji wa kwaya ya Kinondoni Revival Choir, watu wa zamani. Nilifika Dar es Salaam mwaka 94, nikakaa kanisani baada ya kusikia uimbaji wa Kinondoni Revival Choir, kwa sababu pale kulikuwa na zipo kwaya mbili. Uimbaji wa Kinondoni Revival Choir ukanivutia baada ya kukaa miaka mitatu bila kuimba. Kajiunga na Kinondoni Revival Choir mwaka wa 97. Mpaka sasa naendelea kutumika ndani ya Kinondoni Revival Choir. Pale kanisani mimi ni mzee msaidizi wa kanisa, na ndani ya kwaya hii ni kiongozi wa maombi. Huwa tunakuwa na maombi kama kwaya, na huwa tunamshirikisha mwalimu kwamba mwezi huu tuwe na maombi ya mfungo, mwezi huu tufanye kitu gani, tunampelekea director, anakubali. Na nimekuwa miongoni mwa viongozi wa nidhamu ndani ya kwaya, tukitambua kwamba kwaya yetu tuna wakubwa, tuna wanafunzi wa darasa la 5, la 6, form 1, kuna walio chuo kikuu. Sasa wakati mwingine bila kuwa na nidhamu, jinsi ya kuvaa, jinsi ya kuishi, tunakuwa tunarekebishana kwa namna hiyo ili tuweze kumtumikia Mungu vizuri.
Mpendwa mtazamaji wa Amka TumsifuMungu, Kinondoni Revival Choir inapatikana Dar es Salaam katika kanisa la TAG Kinondoni, na wao pia wanapatikana kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Kinondoni Revival Choir, KRC The Healing Voice.
Lakini hebu tujaribu kudumu ndani ya neno la Mungu, litupe nafasi. Tukilielewa vizuri, linatupa nafasi nzuri sana ya kutunga nyimbo za sawa, na tusiwe wavivu. Walimu wenzangu, ni rahisi sana mtu kutunga tu, Yesu anarudi, Yesu anarudi, tutapumzika, tukarukaruka. Hebu tu tujipinge, ingia kwenye Biblia upate ujumbe. Ni ujumbe gani hasa ambao uwe wa kuendelea, wa kudumu.
Kupitia wasifu au the profile hii ya Kinondoni Revival Choir, tunajifunza kwamba tumtegemee Mungu katika kila jambo na tumtumikie kwa mioyo yetu yote bila kuchoka. Mungu. Mitandao yetu ya kijamii, YouTube kwa jina la Amka TumsifuMungu Star TV, Instagram Amka TumsifuMungu Star TV, Facebook Tumsifu Mungu na Twitter @TumsifuMungu. Usikose kusubscribe ili uendelee kupata mafundisho ya neno la Mungu. Ungana nasi tena Jumapili ijayo muda na wakati kama huu, na Mungu wa mbinguni akubariki.
Make it keys. Make it keys.